Hawa ni wavuvi wa samaki ambao wanafanya kazi ya uvuvi wakiwa katika mazingira magumu kutokana na hali mbaya ya hewa iliyopo baharini kwa sasa. Uhondo TV imefika katika soko la kimataifa la samaki Feri lililopo mkoa wa Dar es Salaam na kuzungumza na wavuvi, ambapo amesema kuwa katika kipindi hiki cha msimu wa mvua za masika wanakabiliana na changamoto ya upepo mkali na kujikuta wanafanya kazi katika mazingira hatarishi wakiwa baharini, huku baadhi ya wavuvi wamesimama kwa muda shughuli za uvuvi kwa kuhofia kupoteza maisha.
Mimi naitwa Selemani Abdalla Mpugike, mimi ni mvuvi wa madagaa. Mazingira ya kazi kwa kutokana na jinsi yalivyo ndio hivyo, na kutuasili anatuasili kwa kutokana nini? Kutokana na hali zetu na vyombo vyetu ni vidogo, na hivyo naye changamoto vile inatupata, lakini kwa kutukua ndio tunaendesha maisha, ndio aina jinsi tunakwenda nayo. Pale unapotokea upepo mkali, unakuwa kwamba kusema chombo kimekuwa kidogo, na maana kimezidiwa na upepo, tunachukua tahadhari aina kama mbili au tatu. Tunaangalia kwanza bara iko wapi. Maana yake nikitamka bara, baadhi ya wengine wanaweza kufahamu, wengine wanaweza kufahamu. Na maana ni bara ni sehemu ya juu. Unaona? Kwa mfano kuna kisiwa, aidha sehemu ya pwani. Sisi kwa kuwa wazoefu sisi wa bahari tunaita ile ni sehemu ya bara. Sasa tunachukua tahadhari, ndio tunaenda maeneo yale kwenda kujihifadhi, na maana tunatia nanga, tunapumzika hapa kusubiri upepo upite mkali. Unaona? Na kama inakuwepo kisiwa kipo karibu, bado tunaita bara vile vile. Tunakimbilia eneo la kisiwa, tunaenda kutia nanga pale, tunasubiri upepo upite mkali. Hiyo tahadhari ya pili. Tahadhari ya tatu, na maana hiyo ya mwisho, lakini hiyo inakuwepo sio mara nyingi sana, inakuwepo kama katika kujihami tu. Lakini inakuwepo sio hatutumii sana. Inakuwa pale upepo unapokuwa umezidia, inakuwa haina jinsi, tunaamua kutia nanga ili hadi kupisha upepo. Lakini tahadhari kubwa ni mbili. Unapotuzidia upepo unakwenda bara. Ukienda bara, na maana kule unapata maji kwanza pungufu, ni maji haba, alafu pale unapata kutia nanga, alafu unakuwa kidogo kwenye usalama. Sasa unaangalia bara kuna aina mbili. Kuna bara ya juu na kuna bara ya kisiwa. Na maana kisiwa na maana kipo katikati ya bahari. Hizo ndio tahadhari tunazotumia. Taarifa za hali ya hewa tunazofuatilia na maana katika vyombo vya habari. Tunapotokea katika vyombo vya habari vinavyotangazwa, na sisi tunachukua tahadhari. Jamani, kutokana na upepo utaanza kwa siku fulani na una huo upepo na ukubwa wa kuvuma kilomita 40 kwa saa, na sisi tunachukua tahadhari vile vile. Kwa siku yetu tunakuwa hatuwezi kutoka, na wale wanaotoka tunaambizana vile, tunarudishana msitoke kutokana na hali ya hewa jinsi ilivyo.
Jina langu naitwa Ramadhani Juma Mgeni. Mazingira makubwa, kwanza bahari inakuwa na upepo mkali na mvua inakuwa nyingi sana, kwa hiyo mpaka hali ya bahari pia nayo inabadilika, maji pia yanakuwa ya vumbi. Sisi tunafanya kazi kwa sababu ndo tumeshafika kule, tunakuwa hatuna jinsi, na maana inatubidi sasa sisi tuende maji mengi zaidi. Ina maana tunaenda maji kuanzia pima 20 mpaka 25 kwa ajili kidogo yale maji ya kule yanakuwa hali yake kidogo inakuwa tofauti na huku pwani pwani kidogo. Kiwastani kwa kipindi hichi yale mazingira ya kazi inakuwa ngumu sana. Inakuwa ngumu sana kwa sababu hata wale samaki wenyewe pia uchezaji wao unakuwa mdogo kutokana na ile hali ya bahari inavyotibuka. Yaani mawimbi yanakuwa makubwa sana. Ina maana mawimbi yanapitiliza kiasi. Upatikanaji wa samaki unakuwa mdogo sana, yani unashuka sana kiwango, yani kimeshuka sana. Nyingi zinatokezea na muda mwingine zinakuwa hazitokezei kwa sababu kutokana na muda mwingine, ina maana unapotoka wewe unaamua kutoka tu, unakwenda kule, hali mbaya ile ya hewa inakubadilikia ukiwa kule kule. Wakati mwingine inakuwa hata hapa pia unaweza ukakuta unaondoka, lakini mvua inakuwa nyingi sana. Hizo changamoto kuzikwepa kwake kukubwa zaidi, kwanza kuchukua tahadhari wewe mwenyewe unaenda, kwa kuwa unatambua kwanza wakati huu wa mvua, halafu unatambua huu wakati wa upepo. Ina maana wewe unatakiwa uwe mwangalifu sana, kwa kuwa ushakuwa kiongozi na wale watu unaenda nao mle wote wanakutegemea wewe, ina maana wewe inabidi uwe mwangalifu wa bahari. Ushauri mkubwa, kwanza tuwe na tahadhari zaidi, tuangalie tahadhari na tuangalie hali ya hewa, kwa sababu tunapokwenda na hali ya hewa inapokuwa ngumu, pia kwetu inakuwa mtihani mzito sana.
Kwa sasa hivi bahari upepo umekuwa ni mkali, sababu maji yanaenda hivi. Kiujumla tuna escape kwa sababu mazingira tumeyazoea, itabidi tunafanya kazi kutokana na uzoefu tu. Kwa sababu yani tutafanyeje sasa, ndio imeshatokea hivyo. Huwaga tunafuatilia kwa sababu kama unaishi mazingira kama haya lazima utafuatilia kwa sababu ni kawaida. Lazima ujue bwana huu mwezi ngapi, bwana hali ya hewa inaendaje, maji yapoje, lazima utajua tu.
Naye mchambuzi wa masuala ya hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA, Rose Senyagwa, ametoa tahadhari ya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo machache ya ukanda wote wa pwani Ya Bahari ya Hindi katika mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, visiwa vya Unguja na Pemba, pamoja na kuathirika kwa shughuli za baharini. Huku akisisitiza umuhimu wa jamii kufuatilia taarifa za hali ya hewa, kwani usahihi umeongezeka kwa asilimia kubwa kutokana na uwekezaji uliofanywa na serikali ya awamu ya sita.
Wito tunaotoa kama Mamlaka ya Hali ya Hewa kwa jamii, wazitumie hizi taarifa za hali ya hewa kwa usahihi wake, waziamini, watuamini kama nilivyosema mwanzo kwamba usahihi umeongezeka kwa asilimia kubwa. Wazitumie hizi taarifa za hali ya hewa katika kufanya maamuzi yao. Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, wameweza kutuwezesha kuwa na mitambo mikubwa ya kuchakata taarifa za hali ya hewa pamoja na ununuzi wa rada kadhaa katika maeneo ya nchi yetu, ambayo nayo ni mchango mkubwa wa shughuli za uangazi wa taarifa za hali ya hewa katika maeneo mengi ya nchi yetu. Utabiri sasa hivi umekuwa na usahihi wa asilimia kubwa sana, na hivi karibuni uchakataji wa utabiri za hali ya hewa au usahihi wa utabiri wa hali ya hewa umeongezeka kwa asilimia kubwa, na sasa tuna asilimia 98 za usahihi wa taarifa za utabiri wa hali ya hewa. Kwa hiyo hii yote ni juhudi ya serikali kuweza kuongeza hii miundombinu ya vifaa vya hali ya hewa katika maeneo mengi hapa nchini na kuongezeka kwa wataalamu wa hali ya hewa na hivyo kufanya usahihi wa utabiri wa hali ya hewa kwa kiwango cha juu zaidi.
Noel Lukanuga, Uhondo TV, Dar es Salaam.